Saa 1 muda huo utasikia yule nani Mgunda yule Mgunda nani kocha msaidizi walomkopa yule kwa njia vikoba, kuna kocha amemkopa Yule nani walomgeuza kako pola chooni, wanamtafuta wakati wa shida tu, nani yule mzee waka yule Mmoja yule nani Huyu nani Matola huyu Hapo asipojiangalia yule Matola na alogaga makocha wenzao waondoke yule.
Morocco au Suleiman Morocco. Suleiman Morocco. Nani wewe unataka mwingine? Suleiman Matola.
Mimi nakwambia wewe subiri wewe, mimi na kwa tuambie wananchi Yule Selemani sasa makocha wengine wanaondoka, wewe umo.
Alikuwepo.
Yaani wewe umegeuzwa kiraka spare tire. Unajua nyimbo ya Matonya nimegeuka spare tire, ndio Matonya Matola za kageuka spare tire. Kwa hiyo niwaambie wananchi tuendelee ku celebrate, wazungu wanaita maana naongea Kiingereza ku celebrate.
Madini
Watoto wa Mudi watakuwa leo maana ku celebrate nini? Watakuwa leo maana ku celebrate. Maana ku celebrate ni kusherekea huko. Sasa wewe subiri. Zinakuja kurukaruka kisha lile toto yatima. Baada ya dakika 90 kuisha, utasikia mtoto wa Mudi anabaki hapa hapa, yupo kambi za Mwenge. Wanaume wale atakuwa anaendelea kushangaa unapopanda ndege. Wewe subiri kwenye michuano kitu. Kuna mtu ataenda kupanda vimbinyiko pale Mbezi muda si mrefu. Hilo ndio pira unome uyangasule. Tunaendelea kuyacha tu enjoy. Wewe hatari sana ya. Tunaambia wana tukutane jijini Mbeya. Sasa wale yatima kesho. Kesho wanacheza yatima, wale watoto yatima wale. Kesho kazi wanayo. Na nimwambie yule nani yule nani yule nani yule nani yule.
Nani?
Na makirikiri yule. Tumwambie kesho kama mechi ingekuwa inaruhusiwa mashabiki tuje. Mimi kesho ningekuja kuonga mwa ndugu zangu wale.
Lakini kwenu leo mmeigomea mechi.
Nani?
Uwanja hujajaa.
Uwanja hujajaa. Wako wahenga nakwambia panya wengi achimbi shimo. Unaona tulipokuja mimi mnaka, lakini tulikuwa kama milioni 2 hivi. Haya pia hoja. Sasa tuliokuja wachache na wanaocheza yatima kesho bora nani? Ya, maana tuongelee kweli. Tulokuja wachache na wanaoomboleza kesho wale watoto yatima wako peke yao. Maana kesho kelele zitakuwa zinasikika, labda mpira upigwe boom ndio utakuwa unasikika. Lakini sio hamna kesho. Kesho kinazoa wako peke yao. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi. Mimi sio mshindani wangu ule mwembe wa wana chaneni nao. Nikiwa kama rais wa Tanzania niwaambie wananchi, kocha huyu anayesema kwamba afiki Krismasi. Bwana kuna kocha huyu wakati nakwenda kwenye kale kadabi sio dabi na ule mtoto wa Mudi kibonde wangu ule mwembe wa wani pombe ya ngomani. Walisema kocha hali Krismasi. Nani ajala Krismasi sasa? Tumeenda kule wamerudi peke yao watoto nani wale kocha kapanda kimbinyiko kwao na wamerudi na kimbinyiko hao huko. Kwa hiyo.